Timu nzima ya Juakali ambayo imeamua leo kwenda kurudisha mambo yao au sadaka yao kwa jamii, kwa sababu watu wale wale ndo wanaangalia tamthilia yao kupitia DSTV, wanawasupport, lakini wakaona pia ni vyema na wao warudishe chochote kwa jamii nzima. Basi tumepita na bahati nzuri wakaweza kupita hapa ambapo kwa mama ambaye Global TV tuliwahi kumtoa naye mtoto wake mwenye matatizo, basi na tukapeta tukawapa chochote na ambacho kinaweza kusaidia kwenye sikukuu nzima. Kama unavyoona, basi mkurugenzi wa tamthilia ya Juakali Lamata amewakusanya wale wasanii wote kwa ajili ya kuweza kuungana naye pamoja na kuwaona watu mbalimbali, jamii mbalimbali na kuwasaidia chochote.
Bozi.
Umekuwa wangapi?
Watatu.
Unataka kuja kuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu jamani.
Kwa nini unataka kuwa mwalimu Halima?
Eh?
Kwa nini unataka kuwa mwalimu?
Nataka nijifunze.
Haya.
Ujifunze.
Aya.
Ujifunze nini?
Kusoma.
Sasa hivi umeshajua kusoma?
Eh.
Aha.
Aya.
Haya.
Haya. Haya Halima, sisi tumekuletea zawadi.
Aya.
Ufurahie na Krismasi na mwaka mpya.
Karibuni.
Asante.
Aya.
Haya.
Juakali tunacheza tamthilia yetu inaitwa Juakali DSTV.
Aya. Alafu nimekuona pale TV pale.
Wapi? Wapi?
Kwenye TV pale.
Huyo.
Unakumbuka?
Eh.
Eh.
Love.
Kweli?
Ni yeye.
Eh.
Ni yeye.
Kweli unakumbuka?
Nakumbuka.
Ulimuona kwenye TV wapi?
Eh?
Wapi kwenye TV umemwona?
Kule?
Wapi?
Kweli?
Eh.
Na jina yake unalijua?
Eh.
Anaitwa nani?
Unaitwa nani? Eh?
Anaitwa Love.
Lavu. Eh, nimekuona.
Oh, alikuwa anafanya nini?
Eh?
Alikuwa anafanya nini?
Anaongea tu. Ananipiga picha.
Haya Halima, sisi tumefurahi kukuona.
Aya.
Haya, asante.
Halima tunakupenda eh?
Aya.
Haya.
Aya.
Tunakupenda.
Aya.
Tunakupenda jamani.
Mimi nawapenda.
Haya, tunakupenda.
Aya.
Haya.
Aya.
Asante Halima eh.
Aya.
Halima, bye.
Aya.
Area mwaka mpya.
Aya.
Haya.
Mimi nitakuja.
Unakuja eh?
Eh.
Haya, njoo, karibu sana.
Aya.
Haya.
Kama mnavyoona hapa wameweza kumsaidia mrembo kabisa Halima, naye wamekuja kumuona. Halima, umefurahi sana?
Eh. Eh.
Hebu niambie kwamba ni nini kimekufurahisha Halima?
Hakuja kwenu.
Asante. Utapika sasa kesho?
Eh.
Utapika nini na nini ndio unachopenda?
Ubwabwa na marage. Eh.
Haya, umesema unasoma wapi?
Ukombozi.
Darasa la ngapi?
La pili.
Ulikuwa mtu wa ngapi?
Watatu.
Kweli?
Eh.
Basi mimi nitakuja kukupa zawadi yangu mwenyewe ya kuwa mtu wa tatu.
Aya.
Haya basi, watakie au mtazamaji wa Global TV mtakie basi sikukuu njema, na wao wanakutakia siku njema. Watakie sikukuu njema.
Bye.
Haya, asante sana. Asante Mama Halima.
Nashukuru jamani, asanteni na nyie, Mungu awazidishie sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama tulivyoweza kuambia kwamba leo timu nzima ya Juakali ilikuwa inarudisha kile walichokipata kwa jamii kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Christmas, lakini pamoja na mwaka mpya. Tuko hapa na mkurugenzi wa Juakali Lamata, ataenda kuelezea nini kilichomweza kumhamasisha mpaka kuamua kufanya hivi na kutembea takriban nyumba zaidi ya 30. Habari Lamata.
Ya, salama, Mungu ni mwema. Nimeamua kutembelea nyumba zaidi ya 30 na kutoa mitaji kwa watu kwa sababu sisi tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya jamii. Ukiangalia Juakali ni story ambayo inaongelea jamii na maisha yetu yalivyo na ugumu wa jamii kwa sababu ya maisha tunaoishi uhalisia. Kwa hiyo nimeamua hichi kidogo tulichokuwa nacho sisi kama timu nzima ya Juakali tukipeleke kwenye jamii ambao tukisapotiwa na babosi wangu DSTV Maisha Magic Bongo. Basi ndio hivi tumeamua kuleta kwa jamii kwa sababu sasa hizi mwaka wa pili tunaruka hewani, kumshukuru Mungu na tunafunga mwaka.
Au umekuwa ni producer wa tofauti kwa sababu kuna watu ambao tuliona wengi wamefanya filamu nyingi, lakini wewe kwa hivi kidogo tu, lakini umeweza kuweza kuikumbuka jamii yako. Labda nini unachoongea kwa watu wengine ambao pia wanazalisha, lakini wanazalisha kupitia jamii mbalimbali, lakini jamii ambao ndio wateja wao wakubwa?
Mimi nachoamini watu tunaofanya nao kazi, wanaoangalia Juakali ndio watu wetu na ndio mabosi zetu sisi. Kwa hiyo Mtu anapata kidogo anaenda ananunua kifurushi. Kwa hiyo unajua ile inasaidia na mtu mwingine na mwingine. Kwa hiyo mimi niliona kwamba hichi kidogo nilichokuwa nacho nigawane na wenzangu. Kubwa ni hilo tukugawana na mwenzangu kitu kidogo nilichokuwa nacho.
Aha. Mimi naomba nikushukuru sana Lamata, lakini pia nikupe hongera kwa kile ambacho kidogo lakini umeamua ugaane na watu na ukatoa mitaji kwa watu ambao au wanawake ambao wana uhitaji kabisa ya kuendeleza familia zao, wengine wanasomesha, wengine walitelekezwa.
Nashukuru sana, nimekutana kweli na watu na tumewafikia watu kweli wenye uhitaji. Sisi hatujaenda tu mradi tuende sehemu. Kwa hiyo tumeenda kwenye watu wenye uhitaji kweli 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 na tuliowafikia. Yeah.
Okay, nakushukuru sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoishaweza kuona wasanii wengine ambao wamepita hapa, tuko na Mama Shula lakini tuko na Anko Zumo, nao wataenda kutuelezea walivyofarijika siku ya leo, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo wangeweza kukaa na familia zao wakala wakafurahia, lakini wameona ni bora kuleta kidogo ambacho wamekikusanya kwa mwaka mzima kwa jamii ambazo zina uhitaji. Mambo Mama Shula, mzima, hongereni kwa kazi mliofanya.
Salama mzima. Asante sana.
Mnajisikiaje leo kwa kufanya hii kazi kuanzia asubuhi mpaka muda huu?
Kiukweli ni faraja. Kwanza kabisa binafsi nashukuru ili wazo ambao amelitoa bosi wetu Director Lamata na kutuonesha kama mfano, pamoja na kwamba yeye ndo anayetulipa sisi, lakini mwisho wa siku kile tunacholipwa anatufundisha kabisa kwamba unachokipata ni vizuri ukarudisha kwenye society, watu ambao ndo wanaangalia Juakali. Kwa hiyo DSTV kutuwezesha sisi kuweza kupata hii nafasi ya kuweza kuigiza kwetu ni faraja na tunarudisha kwa jamii. Siku zote sadaka unaitoa kwa moyo mmoja ili Mungu aweze kukubariki. Ukitoa kidogo Mungu anakuongeza zaidi na zaidi. Lakini sio kwamba tunatoa ili tupewe, ila kwetu ni kama ibada. Yeah.
Na unaambiaje sasa wasanii wengine ambao kiukweli wanafanya kazi nzuri nao, lakini pia kwa jinsi kama kuwakumbusha kwamba kuna namna moja au nyingine ya kwenda kuwaona jamii husika kama hizi?
Kwa wasanii wengine kuna kila aina ya mtu anavotoa sadaka. Sisi kwa sababu ni kioo cha jamii, tunapotoa na watu kuona kile tulichotoa, sio kwa sababu ya kuwaonyesha kwamba tunatoa, ila tunawasii na wao waone kile tulichokifanya sisi na wao waige. Kwa hiyo unajua mtu ukiwa maarufu ambao unaonekana kila sehemu, ukifanya jambo ambalo linajenga kwenye jamii, hata ambaye sio maarufu anaweza kaona kumbe kumsaidia jirani yangu kuna faida. Kwa hiyo nawasii yeyote anaweza kutoa. Kuna mwingine anatoa sadaka yake anaona mimi sitaki kuonyesha, lakini tunamuomba na yeye pia aende kuwagusa jamii yetu, ndo mashabiki zetu, ndo familia yetu. Tunanyanyuana. Ulichokuwa nacho mpe na mwenzako, ili wote tusiwe maskini, ili wote tusilale njaa. Ni vizuri ulichokuwa nacho kidogo gawana na mwenzako.
Asante Mama Shura. Kwako Anko Zumo.
Safi kabisa. Mimi bwana nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri nitarudia yale yale. Mama Ashura akanifilisi yote ambayo nataka kuzungumza ni yale yale kama alijua. Isipokuwa kwa upande wangu kidogo tu niseme kwamba nimejifunza kwa hili. Yaani mara nyingi binadamu kitakachomtosha ni udongo, yaani haturidhiki. Kumbe tukikaa tunaomba Mungu atujalie usanii, tunajulikana na watu, tunapata riziki, lakini wakati mwingine ukikaa unaomba dua kuna vitu ambavyo unaviomba. Lakini leo tulivyozunguka kwa vitu ambavyo watu tuliwapa, kwanza tunaona kama havitoshi baadhi ya watu wengine. Kuna sehemu zingine tulilia kabisa. Kuna sehemu nyingine mimi nilinyamaza nikasema doh, sasa hapa Mungu mimi nimuombe nini? Sasa baada ya kumuomba Mungu vitu na muomba Mungu msamaha kwa kumlazimisha kumuomba. Kumbe kuna watu huku, yani nimeona kabisa ni Mungu, nimeona sana nimemfanisha si kama labda si aba hatuweza kufanya hivi. Yaani unajua kama ile bosi wako kwamba bwana bosi siwezi kumuomba kitu, ana majukumu mengi, basi nilichukulia kama Mungu ana majukumu mengi, nisimuombe vile. Lakini niseme tu nishukuru kiukweli kabisa na nimpongeze Lamata kwa sababu anatufunza mengi. Yaani anatufunza sanaa, lakini anatufunza jinsi gani ya kuishi na watu, kuwapa mrejesho wa yale ambao wanayafanya. Yeah.
Mimi nakushukuru sana Anko Zumo, lakini pia nawashukuru pia na wasanii wengine ambao wamejitoa kwa siku yao ya leo.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama mmeweza kuona timu nzima Juakali imepita mitaa mbalimbali kwa watu mbalimbali na kuweza kutoa kidogo walichonacho kwa watu maskini, kwa watu ambao wana uhitaji wa kweli. Lakini walikuwa na uwezo siku ya leo ambao ni siku ya tarehe 26, siku ya Boxing Day, wangekaa majumbani kwao wakafungua zawadi zao, lakini waliona ni vyema kutoa kidogo walichonacho kwa ajili ya jamii ambayo inawahitaji. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Mimi naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Godfrey. Naomba nikutakie heri ya Christmas, lakini pia kutakia heri ya mwaka mpya, na tuzidi kumwomba Mungu aweze kutufikisha tarehe 1 na tukiwa na afya njema. Asante.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No.